Hadi kufikia sasa mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1,312,400,971. Na gharama za mradi huu mpaka kukamilika kwake utagharimu fedha za Tanzania shilingi bilioni 3.3. Na kwa mchanganuo ufuatao, kuna ujenzi wa tenki la ukubwa lita za ujazo lita 500,000 ambao itagharimu kwa shilingi milioni 975,649.15. Kuna ununuzi wa pampu, kuna ujenzi wa laini ya umeme, ununuzi wa mabomba na ununuzi wa bomba na ulazaji wa mabomba, usambazaji kusogeza huduma karibu na wananchi, na pia kuna uchimbaji na ulazaji wa upigaji wa mabomba kuu yenye urefu wa 12 kilomita 4.7 ambayo jumla zake inaleta bilioni 3.3. Malengo ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, mradi umelenga kutoa huduma ya maji safi na salama muda wote kwa wakazi wapatao 18,000 katika kata zote zilizotajwa hapo juu. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, mbele yako ni mradi wa ujenzi wa tenki la maji lenye ukubwa wa lita za ujazo 500,000 ikiwa ni sehemu ya mradi wa upanuzi wa mtandao awamu ya pili. Kwa heshima na taadhima, tunakuomba sasa utuwekee jiwe la msingi kwenye mradi huu. Mwenge wa Uhuru oye!
Ndugu zangu wana Buhembe, ndugu zangu wana Bukoba, Mwenge wetu wa Uhuru umefika kwa malengo la kuwa mradi wetu wa maji na kisha weka jiwe la msingi katika ujenzi wa mradi wetu wa maji, na ikiwa ni sehemu pia ya upanuzi wa mradi huo wa maji. Ndugu zangu wana Buhembe, mradi ni mzuri. Pongezi kwa wale mliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi, hususan ndugu zangu wa RUWASA. Na ndugu zangu wa RUWASA, kuna vipengele fulani huwa mkosei, mnafanyaga vitu safi kabisa. Safi sana. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu wana Buhembe na wengine wote ndani ya Bukoba. Bukoba kama Bukoba hapo tulipo kwa sasa tuko manispaa. Huko ni mjini. Sasa haiwezekani kwenye miji mikubwa tukaanza kuweka zile mambo ya kujenga DP na vitu vingine kama vile pale. Ndugu zangu, mradi huu unajengwa, ukikamilika ni mabomba yatatandazwa kwenye mitaa yetu tunayoishi. Kwa ndugu zangu wana Buhembe na wengine wote ndani ya manispaa ya Bukoba, tuvuteni maji majumbani kwetu. Maana huu mradi ni watu wavute maji majumbani kwao. Kwa ndugu yangu, lipia maji, unapokuwa umeshalipia maji ni ndani ya siku 7 unaletewa maji mpaka nyumbani, matumizi ni wewe na maji yako. Kwa ndugu zangu wote kwa pamoja tuzingatieni hilo. Na hata pia ukizingatia kusikia kipengele cha kumtoa mama ndoo kichwani, ni kuvuta maji nyumbani. Ukimwacha mama akaendelea kupata maji mita 100, mita 200, bado mama anaendelea kujitwika ndoo kichwani, bado mama hajamtoa ndoo kichwani sawa sawa. Toka tumempunguzia punguzia tu uzito wa ndoo. Sasa kwa lengo la kumtoa mama ndoo kichwani, hebu tuvuteni maji majumbani kwetu. Lakini pamoja na hilo, wataalamu wetu na watendaji wetu mlipewa dhamana ya usimamizi wa mradi. Ndugu zangu wa RUWASA, tuzingatieni muda. Mradi unatakiwa kukamilika mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ni kesho kutwa. Kagera kama mnavyoifahamu ndio muda wake huu sasa, muda wa mvua, masika yashaanza. Kuna utaratibu wa uchimbaji wa mitaro, kuna habari ya ulazaji wa mabomba, kuna changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo ndugu zangu, angalieni muda tulionao na hali ya hewa iliyopo kwa sasa sambamba na kazi yetu ambayo tunaenda kuifanya. Kwa hiyo tuweni makini kwenye hichi kipengele. Tofauti hapo utasikia mwaka kesho mwezi wa 6 wa 7 huko ndio mradi utakamilika. Kwa hiyo mradi utakiwa kukamilika mwezi wa 12. Kwa hiyo ndugu zangu, tuzingatieni hilo, ikiwa ni pamoja na viwango na ubora, ili mradi wetu ukamilike katika utaratibu unaotakiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.